Karibu Tuzo Online.
Mechi inayofuata ya Simba wanacheza na Singida Big Star, the Brazilians. Wewe utabiri wako uko wapi? Na juzi mwajiri wao wa zamani jana ameanza kufungulia bomba ya magoli tayari Meddie Kagere.
Yeah. Huo mchezo ni mchezo ambao ni mgumu, lakini ni mchezo ambao Simba atakuwa na nafasi au ana advantage ya kushinda zaidi kulikoni Singida Big Star kutokana na quality ya Simba pamoja na Big Star. Sio kwamba Big Stars hawana wachezaji wazuri, hapana, ila itadipendi na quality tu ya Simba kwenye huo mchezo ataingiaje, au benchi la ufundi zaidi ndio linaona linaweza kwenda kuamua huo mchezo kwamba mwalimu Hans van der Pluijm akiingia na plan nzuri pamoja akishirikiana na Nizar Khalfan kulikoni kikosi cha Juma Mgunda, basi nafikiri anaweza akapata matokeo. Lakini hiyo mechi ikiwakuta Simba wako kwenye ubora wao, Singida Big Star wako kwenye ubora wao, Simba nampa advantage zaidi ya kupata matokeo kuliko Singida Big Stars.
Simba iliachana na Pascal Wawa akachukuliwa na Singida Big Stars. Simba wao wakaachana na Meddie Kagere akapelekwa Singida Big Stars wakamchukua. Na baada ya hapo tumeanza kuona Kagere ameanza kufunga. Je, tutegemee kipi kwa hawa wachezaji wawili ambao zamani walikuwa wakiichezea Simba na sasa hivi wameelekea Singida Big Stars wanapokuja kukutana na waajiri wao wa zamani?
Kwangu mimi kuachana Simba walivyoachana na Pascal Wawa pamoja na Meddie Kagere walifanya maamuzi sahihi, kwa sababu Pascal Wawa pamoja na Meddie Kagere ilikuwa ni wale mmoja wa wachezaji ambao walikuwepo kwenye mafanikio ya Simba ambayo yanaimbwa kufika quarter finals Champions League mara mbili, kufika quarter finals ya CAF Confederation. Kwa ni wachezaji ambao walikuwa kwenye Simba inachukua back to back mara nne mfululizo, ni wachezaji ambao walikuwepo kwenye kikosi. Kwa hiyo mimi nafikiri Meddie Kagere na Pascal Wawa walikuwa kwenye kile kilele cha mafanikio, na sidhani kama walikuwa na uwezo wa kuwa na msaada tena kwenye kikosi cha Simba kwa sababu walikuwa tayari wameshafika kilele chao cha mafanikio. Kwa hiyo ni sahihi kuwaacha kuleta damu mpya, na vile vile tumekuwa tukiona hata Cristiano Ronaldo alipoachieve kila kitu akiwa na Real Madrid, anajaribu kutafuta changamoto mpya, kwa sababu mchezaji anaposhindwa kupata mafanikio na kikosi fulani au atapokuwa tayari amesha win kila kitu na kikosi fulani, basi inaweza ikampunguza hata ile morali ya kwenda kuipigania hiyo timu. Mchezaji kama Meddie Kagere akiangalia labda ameshachukua mara nne, nimeshafanya makubwa, maybe nimekuwa top scorer. Kwa hiyo anakuwa sina kingine tena cha kushow, kwa sababu huwezi kuniambia Meddie Kagere alivyobaki Simba au Pascal Wawa ni wachezaji ambao wangeweza kuisaidia Simba kuitoa pale ambako imekuwa ikiishia robo finali iwapeleke nusu finali, wasingeweza kucompete. Kwa hiyo alikuwa ni maamuzi sahihi kabisa kuachana na Meddie Kagere pamoja na Pascal Wawa, na ni maamuzi sahihi sana wamefanya Pascal Wawa na Meddie Kagere kwenda timu kama Singida Big Stars. Ni timu nzuri, ni timu ambayo inaonekana ina mifumo mizuri ya uongozi na ni timu ambayo inaonekana haina pressure kubwa. Pale wanaweza wakatulia wakamalizia, kwa sababu kwenye football ukishakuwa na over 30 years tayari wewe ni mkongwe, tayari wewe unaitwa mzee. Kwa hiyo wanamalizia kile ambacho walikijenga kwa misimu kadhaa kwenye mpira wa Tanzania.
Tutegemee performance yao itakuwa ya namna gani pale ambapo wanakutana na Simba ambayo walikuwa ni waajiri wao wa zamani? Ni kwamba tunasemaga mtaani kwamba watakamia sana, labda tutegemee kuona kitu gani?
Kukamia kupo, baadhi ya wachezaji ambao walikuwa kwenye timu A maybe wanapokutana na timu ile ile ambayo alikuwa akiitumikia mwanzo, inawezekana labda kuachana vizuri na ile timu, basi anataka nafasi ya kuwaonesha kwamba kuna kitu bado mimi ninacho. Saido Ntibazonkiza aliachana na Dar es Salaam Young Africans na story ni kubwa kwamba zilikuwa kubwa kwamba hakuachana vizuri na Young Africans. Mchezo uliopita wa Geita Gold na Young Africans tumeona mmoja wa wachezaji ambao walijitahidi, ambao walivuja jasho kwenye ule mchezo kwa upande wa Geita Gold, huwezi kumtaja Saido Ntibazonkiza. Inaonekana alikuwa na ule uchu wa kuwaonesha kwamba Young Africans bado na kitu. The same hivyo hivyo ambazo naweza nikaona kwa Pascal Wawa pamoja na Meddie Kagere wanaweza wakaja kutry kuonesha kwamba nilikuwa bado na vitu vya kuifanyia Simba, mlikosea kuniacha, lakini it depend na Simba watakuwa kwenye ubora gani kwenye huo mchezo.
Na kauli moja uliwahi kuiongea kwamba iwapo Simba atachukua ubingwa basi itategemeana na udhaifu ambao atakuwa ameuonyesha Yanga. Kauli yako ilikuwa inamaanisha nini?
Kauli yangu haikuzaliwa hapo tu niliposema kwamba Simba ikitokea amechukua ubingwa msimu huu kwamba Inategemea na fomu ambayo atakuwepo nayo Yanga kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa nini? Msimu uliopita Young Africans alidominate kila kitu. Na hata hizi unbeaten zimetokana vile vile na msimu uliopita. Msimu uliopita kikosi cha Simba kilionekana wazi ni kwamba numbers za wachezaji zilikuwa kubwa, nikimaanisha umri wao. Walikuwa kuna wachezaji kama kina Meddie Kagere, Chris Kope, Mutshimba Mugalu, japokuwa si mkubwa sana lakini kila alichokuwa anakionyesha uwanjani kila mtu alikuwa anakiona. Ilikuwa inatakiwa sasa hii generation ambayo tunaiona sasa kina Peter Banda, Pape Sakho, Israel Mwenda, ndio generation ambayo inatakiwa itengenezwe upya. Na unapotengeneza timu upya na kuna timu nyingine ipo kwenye peak, basi kila mtu anafahamu kitakachotokea. Shomari Kapombe hakuna asiyejua amekuwa akiandamwa na majeruhi mara kwa mara, hivyo ni muda sasa wa Israel Patrick kupewa nafasi kwenye kikosi. Kwa hiyo hiyo ipo duniani kote. Kuna timu ikishafikia mafanikio, imeshafika kilele cha mafanikio, basi ni muda sahihi wao kuanza upya, kujenga timu mpya, na then wakaja wakatengeneza kikosi kingine bora. Nitakupa mifano hai kabisa ambayo ipo wazi. Barcelona ishafikia hatua kwamba kipindi ile partnership ya Luis Suarez, MSN, Neymar pamoja na Lionel Messi, Barcelona ilikuwa haizuiliki wala haishikiki. Lakini hapa miaka miwili mitatu nyuma hakuna mtu asiyeona ambacho Barcelona the way wana struggle. Kwa hiyo ipo duniani kote. Hata Real Madrid nao kwenye midfield yao, ile midfield ya Casemiro, Luka Modric pamoja na Toni Kroos. Sasa hivi unaona kina Aurelien Tchouameni pamoja na Eduardo Camavinga, na kuna teteso wanamtaka Jude Bellingham aweze kujoin pale Real Madrid. Kwa hiyo ndio inavyotakiwa. Kwa hiyo Simba Sports Club hata kama waliweza kuwaondoa baadhi ya wachezaji ambao umri wao ulikuwa mkubwa, nadhani watakuwa kwenye kujenga zaidi. Wakati huo Yanga tayari yupo kwenye form ambayo alikuwa nayo msimu uliopita. Kwa hiyo ubingwa utadipendi na form ya Yanga ya msimu huu. Inapo Yanga atakuwa na form mbaya, ataweza kupoteza baadhi ya mechi muhimu, basi Simba anaweza akateka advantage na kuchukua kombe. Lakini tukienda kwa quality, hata wachezaji wa Young Africans na wachezaji wa Simba ni quality mbili tofauti. Young Africans ina wachezaji wazuri zaidi kuliko Simba. Hata ukiiweka ile join squad ya Simba na Yanga, wachezaji wa Yanga namba yao itakuwa kubwa zaidi kuliko wachezaji wa Simba. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko wazi na haimaanishi kwamba nimesema Simba hana uwezo wa kuchukua kombe msimu huu, ila itategemea na Young Africans watakuwa kwenye hali gani msimu huu, ndo Simba Sports Club ataweza akachukua kombe.
Ukasema kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao pale Simba hawakutakiwa kabisa kuendelea kuichezea Simba. Ni wakina nani na kwa nini?
Yeah. Mara kadhaa mwekezaji wa Simba Sports Club Mohamed Dewji amekuwa akiweka wazi kabisa plani zake au malengo ya Simba Sports Club, anataka aione Simba Sports Club wapi. Na moja ya kiu ya kila mwana Simba ni kuiona Simba ikicheza semifinal. Robo finali kwa Simba imeshakuwa kawaida kwao. Kwa hiyo kuna quality inafika mpira kwenye mpira quality inabidi iamue ubora, nani anaenda nani anabaki. Kwa hiyo Simba mara zote wamekuwa wakiishia kwenye hatua ya robo finali. Wakishafika kwenye hatua ya robo finali pale ndo inapoonekana quality iko wapi. Kwenye group ni mahesabu, kwa sababu unapewa nafasi ya michezo sita. Kwa hiyo anayechanga karata vizuri ndo anaenda hatua inayofuata. Ila kwenye knockout ni kwamba anayechanga karata zake vizuri na ile mwenye quality nzuri. Yani nitakupa mifano kwa nini nasema hii. Unaweza ukakutana na Ahly kwenye group ukamfunga Ahly, lakini unaweza ukakutana na Ahly na Simba. Sasa tushindane kwenye hii mechi, mwenye quality iamue mimi niende mbele. Kwenye hiyo michezo Simba Sports Club ameonekana amekuwa akipotea mara kadhaa. Hata hiyo michezo ya group ukija kupiga head to head, Simba amekuwa akipasuka. Nitakupa mfano mdogo vile vile, last season Simba alishinda 3-1 dhidi ya ASEC Mimosas, akaenda ugenini akapigwa goli 3-0. Simba huyo huyo kwenye msimu ambao anafuzu robo finali, baada ya muda kidogo kupita alifungwa mabao 5-0 na Vita Club, lakini hapa alishinda 2-1. Kwa hiyo kwenye group si issue, issue ni karata zako unavyozipanga. Hiyo inapokuja kwenye eneo kwamba wewe Simba, mimi Orlando Pirates, au wewe Simba au mimi Wydad Casablanca, tushindane, mwenye quality anaenda hatua inayofuata. Hapo Simba ndo wanapofeli. Na wanafeli kwa nini? Hawana quality players wa kucompete na wachezaji ambao wako Wydad Casablanca, wako kwenye vilabu vikubwa kama Ahly.
Ndio inapokuja kuonekana tofauti. Yeah.